Naam, kufuatia sintofahamu ya hapa na pale ambayo TLS au Chama cha Wanasheria Tanganyika, Tanganyika Law Society TLS, kutoa tamko au maelekezo ambayo yameleta mkanganyiko kwa namna moja ama nyingine, wakilaani vitendo vya mawakili kusumbuliwa pamoja na raia kusumbuliwa. Chama cha mawakili wa serikali PBA kimepinga vikali hatua ya Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kutoa maelekezo yanayozuia wanasheria kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi kufuatia tukio la kushambuliwa kwa wakili Deogratias Mahinyila na askari polisi Septemba 15 mwaka 2025 alipokuwa akifuatilia kesi ya mwenyekiti wa Chadema Bwana Tundu Antipas Lissu. Taarifa ya zaidi inasema kwamba akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Septemba 23 mwaka 2025, mwenyekiti wa PBA Ado Mwasongwe amesema kutokana na matamko na maazimio mbalimbali yaliyotolewa na TLS yaliyolenga kuzuia mawakili kutoa msaada wa kisheria kwa wananchi ni kinyume na misingi ya taaluma ya wakili na pia ni uvunjaji wa haki za kikatiba za wananchi kupata msaada huo. Ananukuliwa akisema kwamba jukumu mojawapo la wakili ni lazima uwe unatoa msaada wa kisheria. Kuna watu wenye uwezo na kuna watu wasio na uwezo. Kwa wasio na uwezo tumelazimishwa na sheria kwamba ni lazima kuwahudumia na sio suala la maamuzi yetu sisi, amesema Mwasongwe. Ameeleza kuwa TLS haina mamlaka yoyote ya kuzuia misaada ya kisheria na kwamba hatua hiyo inahatarisha upatikanaji wa haki kwa wananchi wa kawaida. Kitendo cha TLS kinavuruga mfumo wa utoaji haki na kinawanyima wananchi haki yao ya kikatiba, amesisitiza. Akisema zaidi, tembelea habarileo.co.tz, imeandaliwa na Doto Lamek. Taarifa hii ipo katika mtandao wa Facebook ikionyesha na picha za kiongozi huyo wa PBA akisema kwamba PBA imewataka TLS kuzingatia maadili ya uwakili. Baada ya chapisho hilo ama habari hiyo, baadhi ya wasomaji akiwemo Boniface J Mwasumbi anasema kwamba kama serikali haina maadili, wengine maadili wayatoe wapi? Sande Kipepeo anasema rais mwenyewe hazingatii, anaikanyaga katiba. Kwa hiyo saizi wacha twende hivi hivi tu, tutaelewana siku upenyo ukipatikana kuwa kama Nepal. Moka Changarawe anasema mbona nyie mawakili hamjatoa tamko la kukemea wananchi kupigwa kwenye viunga vya mahakama, au ndo kusema mnajali matumbo yenu? Timotheo Petro anasema TLS sio wa kuwagusa hao, wapo kwenye kutenda haki, sio nyie mnayejiita mawakili wa serikali. Kazi kusikiliza maagizo ya mama yenu, kutenda haki ni zero. Ana Shayo anasema mbona wakati wakili anashambuliwa hamkutoka mkalaani kile kitendo, na nyie ni wale wale tu machawa. Cassian Siame anasema kapigwa mwanasheria mmeuchuna. Hii nchi ingekuwa nguo ningeichoma, maana machawa wengi mno. Samuel Silayo Classic Boy anasema kwanza hakuna mwananchi aliyekosa haki ya kikatiba baada ya rais wa TLS kutoa tamko kuhusu mawakili kutotoa msaada wa kisheria kwa wananchi. Kwanza haki hakuna kwa wananchi kwa hivi sasa. Mahakamani watu wanapigwa rungu mpaka imefika hatua hadi wakili anapigika. Nyie PBA hayo hamkuyaona, saizi mmetokea wapi? Bariki Mafie anasema kwa hiyo mlifurahia wakili mwenzenu kupigwa mahakamani kwa kuwa mnalinda matumbo yenu. Pia kitendo cha ofisi za TLS kuzingirwa linawafurahisha pia.
Mlitakiwa mkemee vikali kitendo hicho cha wakili kupigwa mahakamani kinyume na sheria, ila mlikaa kimya. Leo mnasema nini? Msikilizwe. Suzana Kwira anasema moja, ukosefu wa haki katika uchaguzi. Pili, kukandamizwa kwa uhuru wa habari na maoni. Tatu, utekaji, mateso na kupotezwa kwa watu. Nne, matumizi mabaya ya rasilimali za Tanzania. Tano, gharama kubwa za maisha na mfumuko wa bei. Sita, kukosekana kwa uhuru wa mtandao. Saba, ukosefu wa uwazi na uwajibikaji wa serikali. Johnson Fuaro anasema mi binafsi sioni haki yoyote kwa Tanzania ya leo zaidi ya kukandamizwa na kunyanyaswa tu. Paul Momoye anasema haki ipi unazungumzia bro? Alfan Kisampa anasema jeshi, je, sheria zinaruhusu wakili kushambuliwa ndani ya viunga vya mahakama? Mbona wao walinyamaza? Mbona wao walikuwa kimya? Polisi kunyanyasa raia nje ya mahakama au hayawahusu? John Kwena anasema kwa hiyo wewe mwenyekiti na kundi lako la PBA la mawakili mnabariki kupigwa wakili Mahinyila katika viunga vya mahakama? Mbona hili hulisemei? Uchawa utakufikisha pabaya, naona hufai kuiongoza PBA. Tafuteni mwenyekiti mwingine, achaneni na huyu Mlamba Asali. Petro Ikema Damas anasema kwamba leo mnajali sana wananchi. Uchawa mnajali sana wananchi eh? Uchawa ni mgumu sana kwamba mnatutetea wananchi ambao hatuna uwezo, sio? Kipindi kule yule jamaa alivyokuwa anapigwa as if kaiba au kaua, mbona hamna aliyesema jamani? Go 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 TLS ikibidi 29 karibuni. Raymond Lucas anasema ila kupigwa kwa wakili wa TLS ni haki, ni haki sio? Timizeni wajibu wenu ili haki ifuatwe. Peter Tom anasema kwamba wakamateni hao majambazi waliompiga na kumdhalilisha wakili, wafikisheni mahakamani na wachukuliwe hatua kali, kwanza wafukuzwe kazi hao watekaji. Lusekelo Kandonga anasema mimi nauliza tu, wengine hawana haki kisheria, nasikia tunalinda tunatekeleza sheria, rungu mwilini tele. Baraka Mbisa anasema mbona hujamsemea wakili aliyepigwa au kupigwa wakili sio kinyume na katiba? Simon Sanga anasema hivi kuna watu wameruhusiwa kuvunja katiba nchi hii? Manji Omar anasema vipi kuhusu askari wanaofanya matukio ya unyanyasaji mahakamani, mmetoa tamko gani? Nicolaus Riakuri anasema kwa hiyo washukuru tu, wasitoe tamko kama wakili anakula kichapo, mimi si nakatwa tu shingo na ama amna wa kunisemea, ngoja ninyamaze kwanza, maana mshavuka mipaka hapa. Edison Filipo anasema hapo ndio kusema bata akinya kuarisha, ila kuku akinya kanya. King Leon anasema kwani haki yenyewe inasemaje? Kishimba Sherima anasema haki ya wakili kupigwa iko wapi? Martin Joseph anasema kwa hiyo nyie mmebariki mwanasheria kupigwa na polisi. Emmanuel Kidava anasema chama cha maoni ni mengi mtazamaji, katika ukurasa huu wa Facebook wa Habari Leo, gazeti la serikali hili Habari Leo, ambalo limechapisha taarifa hii kuhusiana na mawakili wa serikali wakisema kwamba PBA yawataka TLS kuzingatia maadili ya uwakili. Lakini kama ulivyoona hapo nikikusomea maoni mbalimbali ya wananchi, wanaonekana wako kinyume kabisa na hawa mawakili wa serikali, huku wakitoa maneno mengi ambayo ni magumu kidogo. Mtazamaji, wewe unasemaje? Lakini kabla hatujamaliza, naomba tuwasikilize kidogo mawakili hawa, akiwemo wakili huyu.
Kuto kujua sheria hakukufanyi usiwajibike kwenye sheria. Ignorance of law is not an excuse. Lakini tunaona tu muda mwingine hizi ni harakati. Ukimkuta mtu anatoa kauli anasema kuanzia leo mawakili wote Hakuna kuanzia leo kutoa msaada wa kisheria, lakini mawakili hao hao waendelee na kesi za watu waliowalipa. Wewe sio tu kwamba unavunja sheria, wewe ni mbaguzi. Unawabagua Watanzania kutokana na kipato. Wenye fedha zao wataendelea kuwakilishwa mahakamani, mabwanyenye watawakilishwa mahakamani, watu wa kipato cha juu watawakilishwa mahakamani, lakini hawa wa kipato cha chini unasema hawa hatutawatetea. Hatukatai kwamba kuna changamoto imetokezea. Hiyo changamoto iliyotokea, unakujaje kumwadhibu mwananchi ambaye yuko na Njilinji, ambaye yuko wilaya ya Nkasi, kata na Manyere, mtaa na Mkukwe? Yeye anahusika nini na ugomvi baina ya wakili na wale watu wengine? Tulitarajia kwamba wao wangeenda kuuliza kitu gani kimetokea. Na mimi nimesema sitaki kujihusisha kwenye lile kwa sababu lipo kwenye vyombo vya uchunguzi. Ninachokizungumzia mimi ni pale ambapo wenzetu wamekengeuka na wanatoa maamuzi au wanatoa taarifa ambayo inakinzana na sheria na inakinzana na katiba.
Huyo ni Addo Novemba wa Songwe, lakini pia hapa anasema hivi.
Ignorance of law is not an excuse. Chama cha mawakili wa serikali kinajumuisha mawakili wote ambao wapo katika ngazi za serikali, lakini pamoja na majukumu yote ambayo sisi tunayo, tuna jukumu la kusaidia wananchi kupata huduma za kisheria, lakini vile vile kulinda maslahi ya taifa na kuhakikisha utawala wa sheria katika nchi yetu. Utawala wa sheria huu unadumishwa na ukionekana unadumishwa. Tunatoka kwenye chama kikubwa ambao ndio think tank ya nchi yetu. Unapozungumzia wakili wa serikali ndio wakili namba moja. Hata ukiwa mahakamani inaanza kuzungumza serikali, na sisi ndio mawakili wenyewe wa serikali. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kunyoosha mambo vile vile yale ambayo yanapindishwa, kwa sababu kuna mambo yakipindishwa muda mrefu, umma unaweza ukaelewa labda haya mambo ni ya kweli, wakati hayana ukweli wowote. Na tupo tuna kazi vile vile pamoja na kunyoosha mambo, lakini vile vile kuondoa sintofahamu au tension ambazo zinaletwa na watu kwenye jamii, kiasi kwamba kuna watu wachache wasiolipenda hili taifa wanapenda sana kunajisi amani ambayo Mwenyezi Mungu ametupa.
Huyo ni mwenyekiti wa chama cha wanasheria wa serikali akieleza mambo hayo, lakini kama ulivyosikia maoni ya watu wengi wakitoa maoni yako kwa kutokana na taarifa hiyo, lakini nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kupitia hapa Nyikani TV Africa, kupitia hapo kwenye kisanduku cha comment selection.
Ignorance of law is not an excuse.
Karibu kwa maoni yako, na haya ni maoni ya wananchi ambao ni wamesoma taarifa hiyo, lakini umemsikiliza mwenyekiti wa PBA akieleza mambo kadhaa. Karibu.